Imekushawishi kwa kiasi gani? Lakini Pablo utaniambia juu ya Pacome na ni wachezaji wengi sana, na tunaiangazia Young Africans pamoja na Kagera Sugar.
Sugar.
Lakini upande wa Kagera Sugar nitakwambia ni mchezaji gani ambaye katika dimba la kati amefanya kazi nzuri sana. Tuanze na Prince Dube, manake magoli mawili ya wazi ameyakosa, na hii inaleta mjadala. Kunani leo Prince Dube ambaye ni mmoja kati ya washambuliaji hatari na tishio kwelikweli katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania?
Yes, ni mshambuliaji hatari. Yaani kukosa hizo nafasi mbili bado iondoi quality ya Dube. Na unajua kwa nini nazungumza hivi? Ni kwa sababu nafasi anazozipata kwa mchezaji wa kawaida hawezi pata hiyo nafasi. Unajua ukiwa striker lazima uweze kutengeneza nafasi ambayo mtu anaamini anaweza kukupa mpira ili wewe upasie kambani, na kitu ambacho mimi nakipenda kwa Prince Dube, hana mambo mengi mguuni. Angalia hata pasi ambayo amepewa na Stephane Aziz Ki akapiga nje. Tachi ya kwanza amezima mali, tachi ya pili amechagua pa kupeleka. Goalkeeper amesimama, ni vipimo tu ndo havikuwa sahihi, ila alikuwa anaweka mpira sehemu nzuri kabisa. Kwa hiyo Prince Dube ni moja kati ya strikers ambao naamini Young Africans wanajivunia kuwa naye. Baada ya lile tukio, angalia Max pamoja na Stefan walikuja kumuinua. Sio muda wa kujuta huu. Hatujapata goli, simama, shughuli iendelee, kwamba ni wachezaji ambao akili yao kubwa muda wote inawaza matokeo. Hatutaki kujua tuko kwenye mazingira gani, tunaongoza ama vipi. Kikubwa tunahitaji matokeo na tunatakiwa kurudishana mchezoni wenyewe kabla hata ya kocha kuzungumza. Sisi wote ni timu moja na tunatengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo naamini bado Prince Dube ana nafasi ya kuendelea kushine Young Africans, ana nafasi ya kufunga magoli mengi kwa sababu anajua kujitengenezea nafasi yeye mwenyewe, ambako midfielders wanaona wanaweka mipira pale na yeye anafanya hizo attempt. Kwa hiyo kukosa ni sehemu ya mchezo.
Sasa umeziona hizo alizokosa Prince Dube hizo? Angekosa Clement MZIZE wa msimu uliopita au angekosa Mukwala. Sasa hivi ingekuwa story nyingine, lakini the same thing anachokisema ndugu yangu.
Lakini Mukwala lazima achagizwe, yani Mukwala wakati mwingine sitaki tuame hapo, endelea.
No. Ndio maana nachotaka kusema kwa Prince Mpumelelo Dube ni kwamba klasi yake na determine kile ambacho anakifanya muda wote.
Endelea. Naam.
Na kitu kingine ni kwamba unajua mimi namfananisha finishing yake na Cristiano Ronaldo. Yaani leo hii Ronaldo anakosa, wengine mazoezi yalikuwa machache ama kupata muda mwingi wa kupumzika, hata movement zao hazikuwa na kasi sana, lakini hii inakuonesha Yanga ni kiasi gani ina hatari. Yaani wanaweza wasiamke vizuri, lakini still wakaweza kufanya involvement kubwa sana golini kwako, wanaweza kukuattack anytime na kukushambulia anytime. Nimefurahishwa kwa namna ambavyo mwitikio wao kutoka chini kwenda juu, hata kama ni siku mbaya kazini, still wanaweza kufanya targets kwenye goal.
Naam, wachezaji ni wengi ambao tutawachakata na mchezo wenyewe kwa ujumla wake tutauchakata kesho katika Crown Sports ya Crown FM, na leo tumekuja na engo hizo kutazama, lakini naomba tumtazame Chalamanda pamoja na Nasoro Kapama.
Kapama.
Chalamanda, si unaona kabisa anastahili kuitwa timu ya taifa kabisa Chalamanda.
Hapana, hapana kabisa, hata kidogo hafai, bado mapema mno.
Kwa nini?
Well, unajua usione kwamba anacheka. Tulipata nafasi ya kutazama mchezo wa leo. Poor, poor, poor performance. Achana na zile saves ambazo amezifanya kwenye mchezo wa leo. Golikipa timamu ambaye anajua nini anakifanya katika dakika 90. Cha kwanza mimi sikumuona akizungumza na backline yake. Yaani kile kilichokuwa kinafanywa na mabeki wa Kagera Sugar, ule ndo tunauita uwezo binafsi, ndo umetumika kwenye mchezo wa leo. Ameshindwa kabisa kuwatuma mabeki wake katika kuhakikisha kwamba mashambulizi yanazuia. Ukitaka kutazama hilo, angalia goli lililofungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Pasi tatu zimepigwa, ya kwanza iliyoanzishwa na Khalid Aucho, ya pili kutoka kwa Pacome au Azizi kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli. Ana dribble pasi ya kwanza, ana dribble pasi ya pili nje ya 18, 19, 20.
Naam.
Tayari Chama kashatoka golini. Why umetoka golini wakati boksi lako lina backline watatu? Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Okay.
Ulikuwa unaenda kufanya nini? That's why unajua ile pasi option kubwa ya kwanza ya Max Nzengeli ilikuwa ni kumwachia Azizi Stefan Ki apige ule mpira, lakini kitendo cha Chalamanda kutoka golini alimpa nafasi nyingine ya kuliona goli wazi,
Kwa nini mabeki wa Simbrock Max?
kwa sababu Max anakuja Siku zote beki anapomuona mshambuliaji anakuja, anamsubiri kujiandaa kwa ajili ya kumblock.
Na wangembloko.
Na option ya kwanza kama nilivyokuambia, haikuwa Maxi kupiga ule mpira.
Naam.
Option ya kwanza Azizi alikuwa free kumwachia afunge, lakini alipata option ya pili baada ya Chalamanda kuliacha goli wazi.
Okay, sawa sawa. Unasemaje kwako Evans Evodius juu ya Chalamanda?
Anacheka.
Huwa watu wanatofautiana mtazamo na ndio kitu ambacho huwa mimi napenda sana tukiendelea kuchagiza, lakini pia utamzungumzia na Nasoro Kapama.
Oh. Ndio.
Chalamanda, Chalamanda, Chalamanda.
Bado ana kazi ya kufanya mazoezini, ambaye ni kocha wake ana vitu vingi vya kumwelekeza.
Naam.
Sure.
Unajua na yes, nazungumza hivi kwa sababu mimi nimewahi kuwa goalkeeper.
Juma K Juma yupo pale. Yeah.
Nimedaka ngazi ya UMISETA.
Ah, okay.
Yes. Na kuna basics za goalkeeper. Ukikosea tu lazima tu utaadhibiwa. Yaani kuna mipira inapigwa ndani ya sita, yeye anakuwa mtu wa mwisho kuruka, akati yeye ana advantage ya kutumia mikono.
Yeah.
Kuna muda unaopaka tu mpira mafuta unatoka nje ya eneo la 18, kwa sababu atakayewahi mpira kule ni lazima aseti, atengeneze mazingira ya kurudisha mpira ndani kwenye box.
Yeah.
Ila goalkeeper haruki, inapigwa cross sehemu ambayo hatakiwi kutoka, kuna mabeki, anatoka anapishana na ngoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya mistake.
Amepishana mipira mitatu.
Yes, yani mpaka kuna muda Pablo akawa anacheka. Nikamwambia usicheke, ndo aina magolikipa ambao tuko nao sasa hivi. Kwa kuna vitu vingi unatakiwa kujifunza.
Ndio.
Aina ya goli ambalo amefungwa goli la kwanza, mimi nitamlaumu.
Naam.
Yani move imeanzia upande wa kulia ambaye kwake ni kushoto.
Naam.
Mpira umetoka kule unakuja katikati, bado amestand kule kule tu.
Why?
Yaani unajiuliza ni goalkeeper wa aina gani unakaa upande ule ambako mpira umehama. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa ambayo yametokea kwake. Naamini akiendelea hivi huenda ndo akawa gharimu Kagera kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu kuna time ndiyo mabeki tumezidiwa.
Yeah, ni kweli.
Goalkeeper unafanya nini kulinda hichi ambacho tayari kimeshakuwa ni kosa, naye anaenda anafanya kosa lingine kubwa zaidi. Kwa hiyo tu mimi leo amekuwa na performance mbovu kabisa, ni sijui kwenye game zinazofuata, ila kwenye game ya leo performance haikuniridhisha kabisa.
Basi sawa sawa, bado tupo na